Ndugu zangu, nimefurahi sana leo. Kwanza ile salamu yetu mnaikumbuka. Shikamoo Baba Boni. Ngoja. Shikamoo baba, sema shikamoo Baba Boni. Marahaba makamanda, amjambo. Tuko pamoja mpaka leo. Basi ndugu zangu, niwape ukweli. Kwanza kwa mbele ya mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa. Jamani, najisikia raha. Baba Boni ninaringa leo. Asante sana, asante sana mheshimiwa. Ni hivi, wazee tuliona kwamba kwa kijana wetu shujaa Lema ni shujaa wa mashujaa. Lema ndiye aliyetuambukiza ushujaa. Mnakumbuka kauli yake mbiu anayosema Lema, uoga hakuna dhambi iliyokuu duniani kama uoga. Mnakumbuka? Piga kelele basi. Shangilia. Leo imedhihirika. Na nilikuwa nawaambia kwamba hapa Arusha bado hajazaliwa kiumbe wala haijachukuliwa mimba kiumbe chochote ndani ya Chama cha Mapinduzi kitakachoweza kusimama mbele ya Lema. Uongo kweli? Tuseme uongo kweli? Leo mmedhihirisha kwa nyomi hii itapeleka message. Sasa wazee tukaona kwamba zawadi ya Lema sio kumchinjia ndafu, maana ndafu ataila tu itaisha. Tukaona sio kumchinjia dume, hapana, ni kumpa zawadi ambayo alama ya ushujaa ambayo wajukuu zake watakuja iona na vitukuu wakasema kwamba babu yetu alikuwa shujaa. People! People! Piga kelele wasikie kule. Asanteni sana.
Haya, wanamvisha zawadi. Sasa ni mgololi au ni kitu gani? Wazee watasema wenyewe.
Mwanza Chadema, wote Chadema, Songwe Chadema, Katavi Chadema, wapi Simiyu? Wote Chadema, Rukwa Chadema, Kigoma Chadema, oh Chadema, wote Chadema, nawe Mara wewe Chadema, Manyara Chadema, wote Chadema. Hai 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 hai, Tabora hai, Singida hai, hai hai, tupige kura kwa Chadema. Hai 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 hai, uoga basi, vitisho basi, hai hai, wakulima hai, machinga hai, boda boda hai, hai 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 hai, Chadema hai, kumekucha hai hai, Shinyanga hai, Kagera hai, hai hai, Lindi hai, hai hai, Mtwara hai, hai hai, Pwani twende hai hai, Ruvuma hai, hai hai, Kilimanjaro hai, hai hai, Njombe hai, hai hai, hai hai, hai hai, hai hai, kula zote. Aya ya Chadema, miaka mitano wote Chadema, Chadema, kula zote wewe, Chadema, namba moja wewe, chagua Chadema, Lissu Chadema, Mbowe Chadema, Mnyika Chadema, Salum Chadema, wote Chadema, madiwani Chadema, wabunge wote wote Chadema, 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 vijana Chadema, baba Chadema, mama Chadema, wote Chadema, Chadema namba moja wewe, viongozi wote kweli tano, wote Chadema, Chadema, kula zote wewe, Chadema namba moja wewe, chagua Chadema, Lissu Chadema, Mbowe Chadema, Mnyika Chadema, Salum Chadema.
Peoples. Hapa Peoples. Ala, baba yangu na mama yangu wanaona pale watakuwa wanasema sasa mwanangu amefika tena leo ameanza kupewa baba Boni anataka akawafanya nini CCM? Kwanza Baba Boni nishukuru sana. Hii maana yake ni kwamba ni ujasiri, sio? Na ushujaa. Arusha niwahakikishie na wapia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Watu wanauliza kwa nini mnanipenda? Unajua kwa sababu gani? Hata nyie hamjui. Ni kwa sababu moyo wangu unatumikia nyie kwa dhati. Na sio nyie tu. Na mmenipa heshima kubwa sana. Nataka babangu ajue na mamangu. Christmas ya kwanza mamangu alianguka. Christmas ya juzi alikataa kuongea na mimi kwenye simu kwa sababu alikuwa anaumia sana mimi kuwa nje. Nataka aone hii heshima. Ajue hii ni zaidi ya magorofa yote ya Arusha, ni zaidi ya magorofa yote ya New York. Hii heshima ni kubwa sana, sio? Kwa sababu thawabu yake ni kutumikia watu. Baba Boni na Mama Wanza, nakushukuru, wewe ni mmoja wa watu muhimu sana katika jimbo hili. Mungu akubariki sana Baba Boni. Na mimi nimepokea heshima hii kwa hukumu kubwa kabisa na unyenyekevu. Hii miaka miwili na nusu ambayo nimekuwa sipo, nimejifunza vitu vingi sana vya maana. Lakini zaidi nimeongezeka umri. Unaona hata mvi ndevu kidogo zimerudi na mvi. Kwa hiyo nawashukuru sana Arusha, nawashukuru sana. Namwachia ndugu yangu John Mrema, mkuu wetu wa itifaki, kwa ajili ya kumalizia huu mkutano wetu. Tutafanya mkutano Kilombero na tazunguka kata zote. Nisikiliza. Kata zote. Tutawapiga ardhini, tutawapiga na drones, tutawapiga na nuclear. Tumewaletea na lotion. Tulieni mtaona wenyewe, sawa? Ninajua taarifa zao. Kimsingi ni hivi. Kimsingi ni hivi. Huyu mbunge feki wa hapa anatakiwa kuwa jela kama Sabaya. Na katika mkutano unaofuata nitamueleza rais kwa nini huyu anatakiwa kuwa jela, na kama huyu haendi jela basi wamwachie Sabaya arudi uraiani. Asante sana.